Leo, by the way, if you're a man here and you're single, uangukie msichana anapenda reggae. We, shauri yako. Mi nilikuwanga na mmoja wa reggae. Ari? Digithia ngoma. Ati nani? Guy. Ay, watu wa reggae ukuwa na kazi. Na mchokangi. Hey, hiyo bili tuna hema. I know I'm not alone. Millennials, eh? Millennials, ah. Ni nyinyi mko hapa. No wonder nimepita hivi nikasikia watu wanarukaruka. Tu msichana tuko hapa nasikia tu hey, hey, hey. Kajouto tuko over that. Wako hapa kengine kana hema na kikisi. How you doing? Geukia mwenzako mwambie wagwan. Yeah, gotea mtu mgotee. Na kama ni ex wako mgonge na nguvu. Ah, wache hiyo mchezo. Hey. We, si munakaa poa. Ehe, nakaa umekaa karibu na kadem kasupu. Kadem ka sumptuous. Kanakaa kadem ka reggae. Kaambia mwa, unakaa poa. Mumunya mtu kwani iko nini? Si leo ni reggae edition. Yeah. Na we chali kubali we msichana kubali kumumunywa. Uko 34 hauna mtu. Ni nini? Unangoja nini? Wangapi walipata katoto ukweli na huko umepangia? Ulikuwa unajua utaki lakini mko wengi, si ndio? Usiogope. Hai. Kuna Gen Z hapa. Gen Z in the house. Kiona dema nainua mkono ati ni Gen Z. Yeah, na ana hizi meno hapa. Hizi haziko hizi mbili. Huyo anadanganya. Muulize anaitwa nani? Yukabeth. Hakuna Gen Z anaitwa Yukabeth. But Gen Z, No, I know you. But how you doing, people? Are you feeling irie? Let me tell you, I feel so good being here. Hii reggae edition. Sijui mbona tu mtu anasikia tu aire. Na si mnaona hata nyinyi mnasikia mko na moral. Na hamjavuta kitu, lakini tu unasikia unaanza kusikia kudance. My friend, alafu we warembo. Wanaume we? Wanaume ah. Leo sitatoboa siri za wanaume. Sawa sawa? Nitasema tu za madem. Kwa sababu leo, by the way, if you're a man here and you're single, uangukie msichana anapenda reggae. We, shauri yako. Mimi nilikuwanga na mmoja wa reggae. Ari? Digithia ngoma. Ati nani? Ni nini mnajua about me? Yaani hata siwezi sema kitu. Nikisema nilikuwa, mnaanza kufikiria watu. Oh, mnajua? Nyinyi motion, mlisoma wapi hiyo na sijasoma? Wapi? Mlinisoma? So mimi nakuanga na scandal. Ni scandal ama ni nini? Yaani sitai move on na Kiareni. Hamtaki hata nipate maisha. But anyway, wacha nikwambie, dating a reggae girl. Siwaambii. Hii story hata italeta shangwe. You guys, you know how shy I am. I'm so shy I can't tell you. Nilikuwa nimewapangia ka story, lakini ubaya sasa mtaanza kusema, ati mnasema ni nani? Chicks. Oh, Kabienga.
Kale kadogo. Kale karege. Aka kamoja kanakuwa na sauti hoarse. Ati kale kangu. Okay, guy, yani mi, hey, umesikia hiyo katiwa? Hata wewe hujui, si ndio? Oh, mademu wa reggae ndio tosha. Acha nikwambie, mademu wa reggae ni tosha by the way. By the way, ukikatia demu wa reggae, the first time mimi nilikuwa na wangu, alikuwa ananiona ananifurahia tu. Nikimpigia simu ako, awo. Alafu akiniona anafurahi ananiambia, eh. Eh. Alikuwa ananishtulia ako ka style nashtuka. Ati ananiona nakuja. Nafika na hapo kwao. Najua ubaya mpaka mnajua kwao. Kwao ni wapi? Wapi? Ati wapi? Ati Keno. Nyinyi mmesikia marasta wa Keno. Keno ni wa Korino. Wapi? Kangemi. Unafika hapo Kangemi, unateremka hiyo mteremko ya Kangemi. Sasa nimeteremka, nimejidai. Ako na huko chini ananiona, amekaa na wasee wa base. Anawaambia, oya oya, Morio. Awo. Alafu kademu kalikuwa kafupi. So kakikuja siku nakaona mpaka hata mimi napita nasikia, nashinda kako wapi, nasikia oya oya. Ah. Kapienga. Hata mmeharibu joke yangu. Nilikuwa nataka kuwapea story. Kwa ubaya mnaanza kuniambia ni Kapienga. Sasa hapo mtatoka hapa na story ati oh alisema alisema, si mkaseme. Mnajua? Mnataka nilie? Lakini nikwambia kudate demu wa reggae ni noma. Wanapenda vita. Ako nilikuwa nako kalikuwa kanapenda vita. Kalikuwa kanachokoza watu ndio nipigane. Kako kwa klabu nasikia, ni nini unaniangalia? Uone niko na Morio. Buda nitakupiga. Nitakupiga namshika, wacha. Basi mpige. Mademu wa reggae wako wagwan.